Riziki ya maande rebokosika yakatarabakosheke. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza, tunalihimidi jina lako. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ajili ya mwezi huu, asante kwa ajili ya kuturuhusu tuingie katika mwezi huu wa tatu. Lishotozeka mande rebokoshike rikatarabako sia mekarebakosiketerebokosai. Baba, nakushukuru na kutukuza. Asante kwa wema wako, asante kwa uzuri wako. Lihimidiwe jina lako sasa na hata milele. Amen. Sema, ninayo majibu yangu katika mwezi huu. Haijalishi yalichelewa kwa muda gani, majibu yangu ninayo mwezi huu, ninayo mwezi huu. Inua mikono yako, mshukuru kwa ajili ya majibu yako. Mwambie Baba, nakushukuru kwa ajili ya majibu yangu katika mwezi huu, yawe katika afya, kifedha, kila kitu, iwe katika ndoa, iwe katika eneo lolote lile, majibu yako mwezi huu unayapata. Karito is the month of results. Is a month of results. March is the month of results. Leko paraderebobobo sheke riba kosai. Likatarabo sheke riba kosai. Rikamporobo seke terebosai. Meka rabako shenterebosia. Meleboko shandarabakosai. Karabosai. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu mahali pa haki yako. Jana nilikuwa naongea na watu wa nyumbani pale, nawaambia ni vizuri niongee na nchi hii na bara hili na watu wa Yesu Kristo. Na mtu yeyote ambaye anataka kukimbia jehanamu ya moto anakuja kwa Yesu Kristo. Nikawa nawaambia kuna njia moja ambayo shetani anaitumia kupeleka watu jehanamu ya moto, na njia pekee ambayo anaitumia, maana yeye hayupo, shetani hayupo. Kumbuka anaitwa nyoka, si ndio? Alafu anaitwa shetani, alafu anaitwa muovu. Yule nyoka ambaye ni malaika aliyeasi na malaika wenzake, maanake kabla hajaasi lazima tufahamu alikuwaje, si ndio? Sasa kabla hajaasi alikuwa mzuri sana, mpaka shetani alipomwingia kufanya uovu. Umepata nilivyosema? Eh? Kwa Petro anamwambia Yesu, hutaenda msalabani, sitaruhusu kitu kama hicho. Unabii ni kwamba Yesu aende msalabani. Na Petro ametoka kuona maono ya kwamba huyu anaongea naye ni mwana wa Mungu aliye hai. Katika mlima ambao unaitwa, Bwana Yesu asifiwe, ule mlima ambako Astanza, kuna nchi inaitwa Astanza, nchi kadogo tu Astanza. Na pale ndipo Umoja wa Mataifa umejenga makao yake makuu ya siri, na Shirika la Afya Dunia pia limejenga makao yake pale. Na Stanza maana yake Lucifer au Satan. Stanza, jina la mji. Astanza ni nchi, Stanza ni mji. Mnanipata vizuri hapo? Na Stanza maana yake ukigeuza kwa lugha ya Kiyunani na lugha ya Kiitaliano ina maana shetani. Hivi mnanipata vizuri hapo? Sasa pale Yesu alikuwa anasema katika malango haya nitajenga kanisa langu. Yesu akamwambia muelewi maandiko. Maandiko yapi waelewi? Alafu amuelewi nguvu za Mungu. Maana watakapofufuka watakuwa kama malaika katika ulimwengu. Hakuna kuoa wala kuolewa. Watu imeandikwa wapi? Biblia yote ukisoma Mwanzo mpaka Ufunuo utaiona hicho. Imeandikwa kwenye kitabu cha nini? Cha Enoko. Tunapata vizuri hapo? Inaeleweka? Sasa eneo hilo sio kwamba ndio lango liko karibu na Uturuki, ndio lango. Sasa lakini wale waovu ili wafanye uovu, malaika wale waliotumwa kuja kuombea wanadamu, Enoko 3:3, walipotumwa kuja kuombea wanadamu wakaanza kupanga mikakati ya Mnanielewa? Mlima Hermon maana yake uasi, na walikuwa malaika mia ngapi? 200. Sasa Astanza kule ambapo Umoja wa Mataifa wamejenga makao yao makuu, wamejenga baraza la wameweka viti 200. Mnanipata vizuri hapo? Katikati ni shimo lisilokuwa na mwisho wake, halieleweki. Na hapo ndipo Yesu alikuwa amesimama akisema, hapa atajenga kanisa langu. Ni haya mambo yapo duniani na walikuwa wameyaficha sana, sasa hivi yamejulikana. Sawa? Si mnanielewa? Mtanielewa mbeleni. Sasa Hermoni pale walishuka, ndipo walifanya uasi. Malaika mia ngapi? 200. Sasa Hermon pale pia kuna, mmewahi kusikia Kilimanjaro inatoaga moto, si ndio? Au volcano. Kuna volcano, sehemu za volcano mia ngapi tena? Na alama zile ni zile zile za wale jamaa walivyoshuka wakipanga uasi wao. Si mnanipata vizuri hapo? Kwa Hermon sio Astanza. Hermon walishuka ni mahali pa kuasi, lakini mahali ambapo utekelezaji upo una Astanza. Inaeleweka vizuri hapo? Taki kama Taki ni lango pia la ni madhabahu ya shetani mwenyewe. Kama wewe kusoma Ufunuo anasema najua kazi yako, najua uvumilivu wako, najua umekaa katika madhabahu ya nani? Ya shetani. Ni hapo Uturuki. Kwa rais yoyote ambaye Amerika inaweza kwenda kinyume naye, rais ambaye yani anasimamia mambo ya Yesu ya haki akienda kinyume naye au anataka kwenda kinyume naye, wanakimbilia kwenda Uturuki. Rais wa Uturuki ni mtu tu mdogo tu, lakini pesa zao na kila kitu wameweka Uturuki, sio Uswizi tena. Si mnanielewa vizuri hapo? Kwa utaona Kagame kaenda kule, utaona huyu Zelensky Uturuki, si nani. Ukiona unaenda Uturuki tu. Uturuki. Unanipata? Unanielewa? Ugaidi, anayesimamia ugaidi sio Iran vile. Uturuki. Maana Uturuki kuhubiri injili ni kazi. Iran ni rahisi sana kuhubiri injili. Na watu wa Iran wameokoka wengi sana. Na Hermon ndipo Yesu alipaa akienda mbinguni. Sina watu hapa. Kwa pamoja waliasi, Yesu alipaa akienda mbinguni mahali pa uasi. Hapa hapo akaonyesha ni uasi, hamwezi kunirudisha chini, naenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Mnanipata vizuri? Sasa hao tu wapo, hata gharika ikuweza kuua, ndio walikuja kuona na wanawake wakazaa mijitu. Sayansi na uchawi wa kila namna, walifundisha hata wanawake kujipodoa. Unajua kuna ile kujipodoa ipo kwenye Biblia ya Isaya bwana. Kuna ile kujipodoa unaweza kama bi harusi. Sasa ukaletewa mtu ambaye ukimwangalia unasema huyu sio yule ambaye ninamfahamu. Sura imebadilishwa. Wangapi wewe kuona mtu amepodolewa mpaka sura imebadilishwa? Umewahi kuona? Maana yake wanakubadilisha sura, sio ya kwako. Hata wewe ukiangalia unaona sio ya kwako. Umevishwa sura nyingine. Hiyo ni utaalamu wa wale malaika walipokuja, walianza kufundisha wanadamu namna ya kufanya hivyo kwa wanawake na kuweka lipstick na kila kitu. Lakini kuna ile kujipodoa ambapo unabaki wewe bado kama natural, si ndio? Ya asili. Mnanielewa vizuri? Sasa ile asili wengi hawaipendi kwa sababu mnaelewa hapo? Watu wanataka kufanana na kitu ambacho si, hata yeye akijiangalia anaona hii mimi sio mimi. Hii sio mimi. Kwa hivyo walikuja kwa namna hiyo wakafundisha mambo mengi. Lakini wao hapo ndio unasikia angani, mkuu wa anga, katika nchi kuna wakuu wa giza, wanafundisha uchawi. Hakuna mkuu wa dini ambaye sio mchawi. Na hakuna dini isiyotegemea uchawi. Na majini, maana kwenye maji pia yapo. Sina haraka hapo. Ndio maana dini sio njia kwenda kwa Mungu. Ni njia ya kutafuta Mungu. Lakini iliyo na maneno kama ya Mungu, lakini sio ya Mungu, ya wanadamu, kandamiza wanadamu. Hata Yesu aliyokatalia katika Marko 7 mstari wa 6 hadi wa 9. Kuonyesha dini sio, na dini ilimsulubisha Yesu. Na dini inafanya kazi na serikali. Sina lengo watu hapo. Walio wa Yesu ni serikali yenyewe, ni ufalme. Ukristo sio, si mnaelewa?
Yesu ajua tu Ukristo. Ukristo ni dini tu, hataki tena. Yesu alileta ufalme wa kwake, ufalme wa mbinguni ambao unatawala falme zote, ambapo ulitolewa katika nguvu za giza ukaingizwa katika ufalme huo, na uko kwenye ufalme huo, na akili zako lazima ziwekwe katika ufalme huo. Pamoja na hilo pia, nchi uliyozaliwa wewe ni raia wa nchi hiyo, na unafanya kila kitu kinachotakiwa kufanyika katika hiyo nchi yako hiyo, lakini kwa mamlaka pia ya ufalme wako. Sinaeleweka vizuri hapo? Sasa Lucifer, kama Lucifer, wote mnafahamu katika Ezekiel 28, mnafahamu ndani yake kulikuweko na vyombo, mstari wa 12 kuendelea, si ndio? Mfalme wa Tiro, Lebanon. Si mnanisikia? Lebanon inaitwa Tiro kwenye Biblia yako hapo. Kwa nilikuwa nikisoma Amos najua vita kitoka hapa inaenda hapa, inaenda hapa, inaenda hapa. Kulilia mfalme wa Tiro. Kwa alikuwa anafanya uchuku na pale Lebanon kuna biashara za bahari sio mchezo, ambapo kuna Wakudhi, alafu ndipo Hezbollah ipo. Mnanipata? Wanaopigana na Israeli. Sasa Lucifer alikuweko hapo na madhabahu yake ilikuwa ni Uturuki na lango lake lilikuwa ni Astanza. Mnapata vizuri hapo? Na mlima wake wa kufanya mambo ilikuwa ni Hermoni. Alikuwa kwenye dunia hii. Ndio maana baada ya kuasi Mungu aliondoa kila kitu tunachoona kijani nini, dunia ikawa haina chochote, ikawa ukiwa. Aliondoa kwa gharika hata wakati huo. Lakini alimchukua shetani akamtupa shimoni, akamfunga kule. Kitabu cha Yuda kinasema hivyo. Tunaenda vizuri hapo? Na Yuda mwenyewe anazungumzia kuhusu Enoko. Na unabii Enoko alitoa kwa ajili, ukitaka kujua mapepo, kujua upepo, kujua njia za jua, ni kitabu cha Enoko. Sinaeleweka na watu wa Yesu oye. Kwa Lucifer alikuwa ni mbeba nuru, sio nuru. Lakini ukisoma Ezekiel 28 inakuelezea na Isaya 14. Inakuelezea Isaya 14 12, Isaya 14 inakuelezea alivyokuwa na kilichomtokea. Nataka ni Isaya 14 mstari wa kwanza kuendelea, lakini ukianza 13 pale, nawe ulisema moyoni mwako nitapanda. Hilo ndio uasi ulianzia. Mnanipata vizuri hapo? Huo uasi ulianzia wapi? Hermon. Ndipo alikuwa anasifiwa. Unaitwa mlima wa nini? Wa uasi. Alikuwa anafanya biashara zake Tiro, Lebanon. Mnanipata vizuri hapo? Sasa wapambe walikuwa ni watu. Sema watu. Watu walikuwa wana mwili kama tulionao. Wote walikuwa roho. Si mnanipata vizuri kile? Eh? Na alikuwa anafanya biashara na watu. Kwa hiyo ukisoma Ezekiel 28 na kuelezea Lucifer alikuwa anafanya biashara. Na ule utajiri alivyokuwa nao mwingi, akaona yeye ndiyo yeye. Na utajiri ndio unafanya watu wasimche Mungu. Ndio maana hata yule kijana Yesu anamwambia uza yote nifuate, jamaa kumfuata, si ndio? Kwa sababu ya utajiri. Ndio maana Yesu akasema huwezi kutumikia mabwana wangapi? Mali na Mungu. Kwa shetani sio kitisho, sio lolote, isipokuwa kuna mfumo wake ameweka wa kunasa waliookoka na walio wa Yesu na wasio wa Yesu. Nataka tuende taratibu, maana kuna siku nimesema hapa, unajua hata mapepo sio kwamba yapo, ni kwamba unayaleta wewe mwenyewe. Ndio maana mahali fulani amesema usimpe ibilisi nini? Nafasi. Maana yake ibilisi ni uovu. Kwa Petro anaposema hautaenda msalabani, mnapata vizuri hapo? Eh? Huo ni uasi. Lakini anavyosema hivyo hajatekeleza kumzuia Yesu kwenda msalabani. Hivi mnanipata vizuri hapo? Eh? Kula tunda la mema na ujuzi wa mema na mabaya sio kitu kibaya. Kujua ujuzi wa mabaya sio kitu kibaya. Kujua ujuzi wa mema sio kitu kibaya, mpaka utakapoanza kuutekeleza ubaya. Sinaeleka? Ukiona ujuzi wa ubaya wewe unao peke yako na ufanyi popote, hakuna anayeathirika, hakuna anayejua. Sinaeleka? Mpaka utakapoutumia. Si bado naongea na sahihi?
Amen.
Sasa turudi tena kwa Lucifer. Lucifer nafikiri mmeshaona Ezekiel 22, si ndio? Mstari wa 12, 14. Okay, tusome tu. 11, Bwana akamjia akamwambia, Bwana mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa nini? Alikuwa ni mfalme wa Tiro.
Umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Amejaa nini? Na ukamilifu wa nini? Wewe unafikiri shetani mbaya, wanavyomuonyesha onyesha mapembe. Anaweza kujigeuza kwa malaika wa nuru na akakutokea akakupa na maono ukafikiri ni Yesu. Tofauti yake na Yesu ni kwamba hana vidonda vya msalaba. Ndio maana Thomas aliambiwa njoo shike hapa. Nawaambia nyakati za mwisho za mwisho, kwa sababu anafanya kila kitu kabla ya muda wake. Alikuwa anafanya huko, tumemsimamisha. Hata fanya, yani kwambia hivi, uongo hautakaa utawale 2025 hii. Haitatawala. Iwe kwenye siasa, iwe popote pale, uongo hautawali. Hatutaishi katika ulimwengu wao, wanaishi katika ulimwengu wetu. Zamani tumejipendekeza tukafanya kwa sababu ujinga uliingia, lakini sasa tunajitambua ile roho ya asi haifanyi chochote kwa sababu sisi tunaizuia. Yuko yeye azuiaye ambaye ni kanisa. Na kanisa lazima ijue kuomba na kufunga. Sinaongea tu hapa. Kwa nyakati hizi mpaka tumalize mwaka huu, kufunga na kuomba lazima iwe desturi yako, maisha yako, kama kupumua. Sio kachezea dhambi. Unaweza kwenda jehanamu kwa sekunde tu na ulikuwa umeshika yote. Naongea na kusema iko hivi. Twende kidogo. Ulikuwa ndani ya Edeni, hiyo bustani unaifikiria. Ndio maana yeye unashangaa alikuweko. Hata baada ya kuasi unashangaa amekuja kwa mwanamke, yuko pale. Ametokea wapi? Sinaeleka vizuri hapo? Ehe. Ana uzoefu bustani ya Mungu, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Ehe, wewe unatafuta dhahabu. Ilikuwa ni mavazi yake. Ndio maana wale wakiona nyoka kwenye mashimo yao wanashangilia, au mtu akifa, watu wa duniani. Mnaelewa vizuri kweli? Wale wachimba dhahabu. Lakini ili uzipate kuna namna wewe unatakiwa uzipate, na hayo majoka yote yanatakiwa siwepo. Wewe ukiwepo, kama wewe ni mwana wa Mungu unachimba dhahabu. Ipo hapa. Oh, kaonako. Yaani nimesema laiti mngeelewa. Kifuniko chako akiki na yakuti manjano na almasi, na zebara na shumaru na yapsi na yakuti samawi na zumaridi, yale yote yako mbinguni kule. Mmesoma hapo? Baramani, dhahabu. Ndio maana watu wanauawa kwa sababu ya madini. Kazi ya matendo. Na mtu akianza kujiingiza sana kwenye madini, anaacha na Yesu. Wengi. Aha. Na filimbi. Na nini? Nataka kusikiliza hapo. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Yaani hizi gitaa, kinanda, kila kitu kilikuwa ndani. Kwa akifungua kinywa chake tu, Lucifer akifungua kinywa chake ni sifa. Naongea na mtu hapo? Akifungua kinywa chake, vinanda na kila kitu ni sauti inatoka kwanza. Ile sauti. Ndio maana Bwana anasema ukitaka hapo sikia sauti, sio neno kwanza, ni sauti. Ni sauti ile inatengeneza neno, sauti. Na kuna sauti nyingi katika dunia. Hata trumpeta zikipigwa lazima ujue tafsiri ya trumpeta hiyo. Ikipigwa hii ni ya vita, hata kengele za kanisani zinajulikana. Hii ya maombi, hii ya hiki kitu. Sina watu waliozaliwa wakati wa kengele zile. Kuna sauti hizo, ilikuwa ni sauti. Ndio maana Yesu anasema nasimama mlangoni, nabisha, nagonga mlango. Yaani ile sauti ya mlango natakiwa tafsiri iwe sauti ya Yesu, ufungue. Ni sauti. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kufanya haya. Sauti. Kwa hivyo alikuwa akifungua kinywa chake tu, ni sauti inatoka, ni sauti ya sifa. Zaburi 150 inasema kila mwenye pumzi na msifu. Kwa hivyo ilikuwa anamsifu Bwana. Kila akifungua kinywa chake ni sifa. Ndio maana Yesu anasema katika Mathayo 12, 36, 37, anasema kwa maneno yako utapewa haki, kwa maneno yako utahukumiwa. Naongea na mtu hapa? Kwa sauti. Ndio maana mtoto anapozaliwa aongei maneno, ni sauti inatafuta kwanza yao kusikia hayo unayosikia. Naongea na mtu hapa anataka maarifa? Anataka kutoka jehanamu. Unaweza kwenda jehanamu bila unajipeleka jehanamu bila kujua. Saa yoyote Lucifer kwa akisema, kumbuka Mazingira na pesa, kila kitu cha thamani ni yeye. Ni mavazi yake amevaa, wewe unasota kuyatafuta, unavaa marapurapu haya mayo. Walipoasi wakavaa, Mungu akasema sio hayo, ngoja niwape na ngozi. Sina ngano sahihi? Yeye alikuwa anavaa hayo. Na Mungu anakuja kujitokeza anasema fedha. Huyo Roho Mtakatifu amekuja kwako, kisha kwako juu yako na ndani yako. Hawi tena Roho Mtakatifu katika utendaji, anakuwa Bwana wa majeshi. Ndio malaika wote ni roho, wanamsikiliza roho. Anakoenda roho ndio viumbe vinaelekea. Wawe maserafi, wawe makerubi, wawe malaika, ni roho. Na wewe umefanya kuwa roho pamoja na roho. Mungu pia ni roho. Naongea sahihi? Wewe sio mwili. Mwili umepewa kwa ajili ya kufunika, ni madini ya kila namna. Kwa lazima ujue namna ya kuongea na mwili, ardhi. Yeremia 22 mstari wa 29. Nchi, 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 sikiliza sauti ya Bwana Mungu wako. Naongea sahihi? Kunapoenda katika sehemu ya shughuli zako lazima uongee na nchi. Hatukuongea na kiwanja hiki cha kutosha. Nimeona kuna mambo fulani lazima tuyaongee na kiwanja hiki, ardhi hii. Kwa neno la Bwana. Unapoingia kwenye nyumba yoyote, iwe ya kupanga, iwe ya kwako, iwe ni ardhi umenunua, lazima uongee na nchi. Kwenye nchi ndio kila kitu kipo. Akasema ameumba mtu akamwekea mavumbi ya nchi, alafu akampulizia yake. Anayechunga kondoo au mbuzi, mluzi wake una maana kwa mifugo. Hata kwa mbwa anaelewa mluzi ni kwa ajili kamati, huyu nije, huyu mluzi ni kwa ni sauti. It's frequencies. Hicho unachoita mbingu unafikiri ni kitu cha damu na nyama. Mkoje? Ni dimension, ni kiwango. Paulo anapoomba mara ya kwanza anaingia kiwango cha kwanza cha mbingu, yani kiwango. Anaingia maombi ya pili kuhusu aondolee mwiba, anaingia kiwango cha pili. Anaomba mara ya tatu, anaingia kiwango cha tatu kadri anavyoomba. Akaacha. Maana angeendelea angeingia kwenye kiwango cha nne. There are dimensions. Kwa sauti kuna viwango vya sauti na kuna viwango vya kiroho vya kuona mambo ya rohoni. Sina mtu hapa. Unajua Muislamu kimwambia mwanaume kwamba leo hii kufa, anakufa kirahisi tu. Kwa sababu ndio maana anaweza kujitolea mwanga kwa ajili Allah. Kwa sababu kifa tu siku hiyo hiyo anajua cha kwanza anaenda kupewa bikira, wanawake bikira 40. Cha pili anaenda kupewa nini? Anaenda kula lunch na Muhammad. Cha tatu anaenda kupewa sayari atawale. Wewe uliokoka hujui hata kwa nini unaenda mbinguni. Maana ulishadanganywa unaenda kusujudu sijui kuimba. Sio hivyo. Ndio maana ule wimbo akawa anasema uliniumba ni kuabudu kabisa. Sio hilo. Mwanzo 1:27 isemi kuabudu, inasema kutawala.
Amen.
Tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu apate kutawala. Kuna vitu shetani ameviweka kutoa watu katika kusudi la Mungu. Na watu ni wajinga na wapumbavu kwa sababu hawapendi maarifa. Mpumbavu hapendi maarifa. Na watu wanapenda ujinga wao na wanadharau. Methali 1:22. Sio kasema nimesema tofauti. Naongea na mtu hapa?
Amen.
Ukiuliza wewe, nikikuuliza wewe kwa nini unataka kwenda mbinguni? Nikikwambia unyakuo unakaribia, utaki, unachukizwa na hilo. Utaki kusikia. Kwa sababu hujui hata faida utakayopata mbele za Yesu. Hii dunia sina ngano sahihi. Wewe unafikiri tunaenda kwa sababu amesema tunavalishwa nguo za kitani nini, unafikiri kwenda kusifu na kufanya no! Kwanza chukulia ile unyakuo unapoenda miaka 7, unaenda kwanza divai unaenda kupiga. Sina ngano tu hapa. Waislamu wanaamini watakuwa na mito ya divai. Sisi tunaenda kusherehekea na mwenye anasema sitakunywa divai hii, uzao wa mzabibu huu tena hadi nimekunywa na nyinyi mpya katika ulimwengu, katika ufalme wa baba yangu. Sina eleka. Kwa cha kwanza naenda kunywa divai mpya, maana yake naenda kuburudishwa. Divai haiharibiki milele na milele. Uliza watu wa divai. Uliza watu wanaotengeneza mvinyo. Mvinyo hauharibikaji milele na milele. Na asali pia. Sina watu hapo. Naona tu sahihi. Sina watu sahihi. Maziwa usifikirie yako duniani hapa tu. Yesu alipofufuka aliwaambia mmepata kitu watoto? Hawana. Akaja njooni mkate.
Ameshaandalia samaki, amefufuka, nafikiri hawezi kula, ndiye akala. Hivi naangalia tu hapa. Kwa hivyo andaa kwa ajili ya msosi. Wao wanaenda kula lunch, sisi tunaenda msosi na Bwana Yesu milele. Hivi naeleka mtu hapa. Msosi umemaliza watu. Ukikutana na Yesu umuulize ilikuwaje bwana ukauza siku. Inaangana watu hapa. Msosi umetumikisha watu. Msosi umefanya watu wakajiuza uchi wao. Chakula kimefanya watu wakauza utu wao. Watu wakajipendeza wakalamba miguu ya watu na sehemu za kutolea mavi. Wakiimba sifa za kipumbavu na rasilimali zinaenda. Na utu wao unaharibika. Naongea na watu sahihi? Sivyo mlivyo nyewe wa Yesu Kristo. Ndio maana tunazungumzia kuna mambo matatu yanadumu: upendo, imani, tumaini. Narudi kwa Lucifer. Naongea na watu hapa. Kwa sababu kuna namna anavyofanya kazi amepumbaza watu. Kwa ukizungumza kuhusu unyakuo, watu hawana furaha, hawataki kutoka hii dunia. Hii dunia na nini? Lakini mtu mmoja anaweza akajitolea kalipua watu, anasema alikaba, hali akubali. Yaani hali amekubali. Sina elekana watu hapa. Maana yuko tayari kwenda kukutana na Allah. Wewe Yesu wako juu ya unaenda kukutana naye kwa ajili ya nini? Unajua tu magonjwa, sijui ni bariki, upako, yani vitu vidogo vidogo ambavyo umeshapewa. Bado unaomba, yani una kitu kama mtoto na andazi, bado anataka andazi. Uchoyo na upumbavu. Kuna sana sikia uchungu kwa sababu ya watu kutokuelewa mambo fulani. Lakini sio kwa uwezo wala kwa nguvu. Kwa hivyo narudi tu Bwana, neema yako ikazidi kwa watu wako. Kama ulivyonipa ni neema tu. Am I talking to somebody?
Amen.
Naongea na mtu hapa.
Amen.
Anayenitazama. Inakingi vizuri. Ujui. Cha kwanza anakuambia kuna sherehe unaenda, umeandaliwa sherehe. Anakuambia mtumwa mwema na mwaminifu, njoo uingie katika raha Bwana. Kuna raha unaingia ambayo kwanza ufi, alafu chozi lako unafutwa. Uchovu wote na kila kitu uliyopitia dunia. Dunia hii una uchovu mwingi. Ndio maana nasema amani yangu nikupayo, sio kama dunia ikupayo. Lakini hataki ujiue. Ukijiua unaenda jela. Hii inaangana tu hapo. Unafikiri utapata nafasi kama Judas Iscariot aliyejinyonga kaenda akahubiriwa tena akafufuka. Ukijinyonga unaenda jehanamu ya moto. Haijalishi umeokoka hujaokoka. Hiyo ndio njia mkato kwenda jehanamu. Lakini kuna njia ya ujinga ambayo shetani ameweka watu kwenda jehanamu kwa watu waliokoka. It's the voice, sauti tu. Mwewe kuona mtu anaimba mpaka watu wanasema, "Hey, sauti yake." Naongea na sahihi? Unafahamu yale mawe yalikuwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuchezesha. Kuchezesha. Akitembea zile mawe yanatoa sauti, yanatoa mwanga. Anapendeza, si ndio? Hapa amesema alikuwa ana uzuri. Usifikiri hereni ya dhahabu unaweza kuweka kwenye sura mbaya ikaenda nayo. Kampe nguruwe uone. Ni kila mwanamke anajitambua atavaa hereni ya dhahabu, sio plastiki. Plastiki sio Mwafrika bwana. Sina ngatu hapa.
Amen.
Kila mwanamke anajitambua atakuwa na cheni ya dhahabu na nini. Hivi vitu umeruhusiwa kuvaa.
Amen.
Na hata mtoto ukiwa na mimba ukavaa vitu kama hivyo, mtoto anakuja kuwa tajiri. Lakini mahubiri mliambiwa msisuke, msivae hereni, ndio maana mnaibiwa dhahabu hapa Tanzania. Dhahabu zinachotwa tu, watu maskini tu, watu wachache ndio wanafaidika na wale wazungu. Angalia kule Mali, angalia kule Burkina Faso, eh? Angalia kule Niger. Wameona Barrick, leta hela kwanza, umetuibia kutosha, leta hela. Hii kampuni ya Barrick mnaona zinachota dhahabu zetu. Ndio maana Magufuli alikuwa kinyume. Leteni hela hapa, mnatuchotea tu, tutachimba hata wenyewe miaka ikifika. Nafikiri Nyerere alikuwa mpumbavu. Ni vitu vya muhimu Mungu amekupa, ndio maana akakupa mwili. Mwili wako na madini yote, mpaka hivi vyote vimetajwa hapa, mwili wako unavyo. Ndio maana jua likiwaka sana, madini yanapata joto. Sio wewe roho, ni mwili unapata joto. Nini? Madini yanachemka, yanatakasika. Na Yesu mwenyewe pia akitaka kukutakasa na kubatiza kwa roho na kwa moto.
Amen.
Naongea.
Hapa. Ndio maana mwezi huu lazima upate majibu yako. Karamasika. Kwa nini? Kwa nini umeokoka? Hajui. Kwanza una uzima wa milele. Uzima wa milele. Wale wana umauti wa milele. Asiyemwamini Yesu ana umauti wa nini? Hafi. Lakini yuko kwenye moto milele na milele. Cha pili, ukiacha hiyo starehe, chakula. Hata ngoja, kuna watu nawafahamu hata katikati yenu hapa. Ikiwepo sherehe yoyote anaweza kuacha ibada kwenda kula. Kweli sio kweli? Mtajua wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sherehe anataka jipambe aonekane kula. Mtu akisikia tu kula, kuna sehemu ya kula, ibada endi kula. Kwa Yesu amekuandalia kula.
Amen.
Ya pili, ujue huwezi kufa. Hiyo kufa, uzima wa milele unapokea unapokuwa na Yesu. Tangu siku ile ulipomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uzima wa milele uko ndani yako.
Amen.
Sio utakuwa nao baadaye. Imeandikwa katika Yohana 3:36. Tunaangana tu hapo. Twende. Lingine. Yesu mwenyewe anasema, sitaki mje nakoenda. Sitaki mfanyeje? Mje nakoenda. Ngoja niende kwetu kuna makao, lakini sio kwenu. Ngoja nikajenge majengo, mansions, majumba kule kwanza. Nikishamaliza nitakuja kuwachukua ili nilipo mkawepo.
Amen.
Kwa huwezi kufikia kichakani. Hebu fikiria chumba Yesu amejenga, unafikiri ni slope? Unafikiri hizo ghorofa mbili tatu mtu anakaa matope matope? Sina tu hapa. Muumbaji, fundi stadi anajenga nyumba ya kwako, alafu umekaa kama chura asiyesikia sauti yoyote, ambaye ukimpika kadri unavyomchemsha kwenye maji moto ndivyo hakuna kitu hapo, mpaka ifike level fulani na kufa, anajiivisha mwenyewe. Ni vibaya kwa chura. Chura na kiburi. Kwanza ukiona watu wenye pua kama ya chura ni watu wenye ujeuri, alafu wapumbavu, hawashaurikiki. Ndio maana chakula kinaweza kukutoa kwa Mungu. Shetani akitumia hapa duniani kwa sababu anajua ni mavi hii. Lakini Mungu amekuandalia. Alafu jengo, Yesu anakujengea chumba, sema chumba. Watu wana majumba ya kifahari kama wanaishi mbinguni vile, lakini usingizi hawana. Ukisoma Yohana 14 utaona Yesu anakuambia anaenda kujengea majumba. Ndio sasa wakaja wa shetani wakasema sasa sisi na sisi tunajenga majumba makubwa tunaita free mansion, free. Ukisoma Demagogue kitabu kimoja kinaitwa, utaona ujinga wao. Hivi tunavyozungumzia ujinga wa dunia na kile ambacho kilichukuliwa pale kilichopatikana pale Astanza. Mnanielewa hapo? Freemason wanajaribu kuleta nembo ya Umoja Mataifa, nembo ya shirika la afya, wanaleta leta kitu fulani kama ngano nini, lakini kilipatikana pale kwenye lango pale, kuna kitu kilikweko pale Yesu alipokuweka akiongea, kilipatikana, kipo kwenye museum ya Uingereza, kimefichwa. Si mnanipata vizuri hapo? Tunaongea mambo ya uhalisia. Kwa kuna majumba Yesu anajua ambacho wewe, yani hata akili yako wazi kwamba jumba langu linatakiwa hivi, unaanza slope. Yesu anajua unahitaji, wewe ni mfalme, mfalme anaishi ikulu.
Amen.
Kwa kuna jumba lako la kiikulu, kuna maisha baada ya maisha haya.
Amen.
Ni maisha mazuri kuliko kitu chochote katika Kristo Yesu. Alafu baada ya siku 7, baada ya miaka 7 tukimaliza, mnanipata vizuri hapo? Wale watakaonyakuliwa muda sio mrefu. Mwaka 2025 injili inafika kila sehemu. Kila sehemu injili ya Yesu inafika, ambapo sawa sana Mathayo 24:14 inasema baada ya habari njema ya ufalme kufika kwa kila taifa kwa ajili ya ushuhuda, sio kwamba waokoke, ni ushuhuda tu kwamba Yesu amefahamika kwao. Kwa sababu neema inarudi kwa Israeli. Waisraeli wanarudi kwao wote na wataokoka. Sina sahihi? Kwa sasa hivi saa ya kuchomoka kutoka jehanamu. Unatoka jehanamu mwenyewe ukiwa hai. Sio tuombe maombi ya kumwombea marehemu. Haitasaidia. Hata huyo anayeomba anaenda ni marehemu, anaenda marehemu. Yesu oye. Baada ya pale Yesu atakuja kuokoa Israeli kwenye ule mkataba wakiingia miaka 7 na Palestina ya uongo ule. Inaeleka hapo? Kwa sababu watageuka Israeli.
Baada ya miaka 3.5 ndipo mpinga Kristo atataka kujitokezea, wanataka kujenga hekalu pale. Kwa hiyo Yesu atakuja mzima mzima. Yesu anakuja na wote waliomchoma tangu wakati ule watafufuka, watamuona.
Amen.
Baada ya sisi tutakuja naye, wale watakaonyakuliwa kwanza kwenda kwenye sherehe ya miaka 7. Si mnaeleka? Hii miaka 7 inaanza kabla hajaingia kwenye nini? Kwenye mkataba. Sina ngana tu hapo. Unasikia Donald Trump anazungumzia amani, amani, amani ya dunia, si ndio? Kwa hiyo unaenda kupumzika. Miaka 7 unapiga starehe. Unavikwa taji. Taji unafikiri zile za kuvikwa, mnavikaga yale makaratasi wanafunzi, mnavika mpaka wa nursery, eti amehitimu nursery. Eti nursery mtu anavikwa taji. Pumbavu kabisa. Ndio maana mnaroga watoto mapema. Wengi wanafanya hata mahafali kabla hata mtihani hujafanya. Mna imani? Sina ngana tusahihi. Mna imani Tanzania? Lakini tunatakiwa tufanye basi hiyo sherehe kabla. Haleluya. Kuna mjinga mmoja anasema amekodolea. Hatujui siku wala saa. Kama hujui siku wala saa, miaka, mwaka hujui. Na dalili zote za kutoka hujui. Elia hakujua kama anaondoka. Elia hakujua anaondoka.
Alijua.
Sasa kwa nini kabla ya unyakuo roho ya Elia ndio inatumwa? Hamjasoma hata kwenye Biblia. Kabla ya Yesu kuja roho ya Elia inatumwa. Mwangalie inakacho pumbavu akipende. Nimesema akipende. Sijasema chochote zaidi hapo. So Wapentekoste hawakupokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hawezi kujua hicho. Unafikiri Roho Mtakatifu ajuaye yote yuko ndani yako, mpaka mafumbo ya Mungu yuko ndani yako, asikujulishe saa ya kuondoka kwako? Sina ngani sahihi? Sisi tunaye Roho Mtakatifu. Alafu naishiishi kama vile una furaha, unakaa ovyo. Unaambiwa mambo ya ibada, umeweka makili zako kama vile sijui nini. Sema Yesu oye.
Yesu oye.
Nani anaelewa kidogo? Mnaipata tokezeni. Maana aliwaambia pale waziwazi siku ile wanamkamata. Wanataka kumsulubisha, sema tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu akishuka. Wakina Kaisari nani? Wale wote makuhani wakuu wale wote watafufuka. Alafu saa hizo hakuna kufa. Ufunuo 6 utautembelea utakwambia nachokisema. Hakuna kufanyaje? Kufa. Watu wanatamani kufa hawafi. Wenye dhambi wote wanatamani kuokoka, wokovu haupo. Sasa sikiliza. Sisi ndio wingu. Unaposoma Biblia anasema wingu. Hujasoma Ufunuo, hujasoma Waebrania 11 anasema mna ushahidi wa wingu kama hili. Wingu ni watu. Yesu alipokuwa na paa kuna wingu lilimpokea, mnakumbuka? Kwa sababu siku ile alipokufa kuna watu walifufuka na wakaonekana Yerusalemu. Sasa wakapaa, lakini hawawezi kwenda mbinguni kwa sababu mwenyeji wao hayupo. Kwa inabidi Yesu afufuke, aendelee kupiga injili mpaka muda wa kufanyaje? Alijua saa atakaponyakuliwa ataenda mzima mzima. Lakini saa zote alikuwa anatokea na hubiri injili kwa siku 40. Yeye mwenyewe alijua saa ya kunyakuliwa. Enoko alijua saa ya kunyakuliwa. Na watu waliona farasi ilishuka, ukisoma kitabu cha Enoko. Na wakamwambia Enoko, farasi amekuja kukuchukua. Akasema afadhali umemuona. Walimuona kabla. Hata Elia kabla hajachukuliwa, manabii wengine waliona. Tuna ushahidi huo kwa sababu hata wakati Elisha anafanana na Elia, wakamwambia unajua bwana wako atachukuliwa leo. Hata hao unaosema sema wanaokataa kataa unyakuo watajua unyakuo unakuja.
Amen.
Unajua Bwana alinikumbusha juzi juzi hapa, akaniambia unajua joto hili wewe ni utabiri. Akasema mimi natabiri bila kuniambia. Akasema angalia daftari lako. Nikaangalia daftari nikakuta nilitabiri 2021, 2020 na 21. Akasema joto litaua watu kuliko kitu chochote duniani. Akasema unajua ni kwa nini? Kwa sababu unyakuo utakapotokea kutakuwa na joto na njaa. Ndio maana kilimo ni kitu cha muhimu sasa hivi cha kumwagilia. Mwangalie na kwa vipi? Iambie serikali iache ujinga. Budget iwe kweli kweli katika kilimo. Sio mnanipata vizuri?
Amen.
Maana kuna kitu kinaendelea. Kumbuka mwezi wa mapinduzi, mabadiliko yameshaanza, si ndio? Umeanza mwezi Februari. Tunaenda nayo. Na majibu tunayapata mwezi huu.
Amen.
Hata watu hapa. Majibu utaanza kuyaona mwezi huu.
Amen.
Unayapata majibu.
Amen.
Taifa hili linapata majibu yake.
Amen.
Ya kilio cha muda mrefu.
Amen.
Bara hili inapata majibu yake mwezi huu.
Amen.
Haijalishi umeomba muda mrefu namna gani, majibu nayapata.
Amen.
Kile kimekutatanisha kwa muda mrefu, majibu nayapata.
Amen.
Majira na nyakati na nini kifanyike, na wana wa Israeli wote walikuwa chini yao, walikuwa 200 tu. Lazima ujue saa ya nyakati. Mwangalie jirani yako, nitajua. Hata ukitaka mstari nakupa. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa kwanza kuendelea inakwambia sisi lazima tujue. Maana sisi ni wana wa mchana na wa nuru, sio wa usiku na giza. Inasema tutajua. Na wewe sahihi. Achana mahubiri ya watu kubadilisha sauti. Hatujui saa wala tunajua wewe najui. Saa inawezekana tusijui. Kama saa wajui, Mathayo 25 nasemaje? Wanawali 10 walienda kumlaki nani? Bwana harusi, ndio? Walijuaje bwana harusi anakuja? Ingawa alichelewa. Na Yesu ndio anazungumzia kuhusu kuja kwake. Walijuaje wakaenda kwenye lango? Na wewe sahihi? Sema nitajua.
Nitajua.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho.
Sema Baba, nakushukuru kwa kunijaza Roho wako Mtakatifu.
Baba, nakushukuru
Anipashe habari ya mambo yaliyokuweko, yaliyoko na hata yatakayokuja.
Anipashe habari
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Amen. Sio kama mpiga Kristo. Nimewambia papa anaenda. Ndio Bwana akaanza kunikumbusha, angalia uliyosema. Na Katoliki itakuwa na mgawanyiko. Haitakuwa Roman Catholic unayoiona hii, inaenda kuwa na mpasuko. Nikamwambia mapadri wataoa. Sister atakuwa sister tena, atasema nataka kubeba mimba. Muda si mrefu. Maana nabii ataishi kuyaona aliyetabiri. Walijua wananipeleka, nimewapeleka. Nipo. Naona sasa umeanza kuwa na mwanga, eh?
Amen.
Very good. Ndio maana uzuri wa kuwa na nabii katikati yenu.
Amen.
Roho ya nabii. Ndio ushuhuda wa Yesu Kristo. Ndio naoleta ushuhuda wa Yesu. Unasikia nazungumzia joto kila sehemu. Lakini nawaambia mtakapojua namna ya kuzungumza na pepo nne, yani kaskazini na kusini na mashariki na magharibi, kusini saa majibu. Mvua mtaamrisha itakuja, malaika mtawaona. Hata mimi kwa mkia jana nimeona malaika.
Amen.
Haijalishi anajibadilisha namna gani, utajua tutaenda tutasoma mistari ya kuonyesha majibu na yapata humu humu. Maana nabii akiwa na neno, akiwa na ndoto, alete na neno la Bwana tuliangalie kama kioo.
Amen.
Imeanza kueleweka. Haleluya.
Bwana ametamalaki.
Kwa hivyo ile wingu likampokea. Kwa hivyo ni sisi ndio wingu tutakuja naye kutoka kwenye sherehe. Sawa? Nchi mpya bado. Kuna nchi mpya inatusubiria ambao tutaishi wenyewe. Simba njoo hapa, neno kalete kile. Nyoka hebu ukoje? Hebu njoo hapa nikuone. Angati mtoto anacheza naye tu.
Amen.
Jua hayo. Nchi mpya, hakuna kufa, ni furaha ya umilele yote. Na Yesu yuko katikati yetu, hakuna cha kumtafuta. Hakuna naenda kufunga na kuomba kumtafuta. Sasa mtafutie Yesu, yuko ndani. Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu.
Amen.
Wala mtafutao Bwana msikie hiyo. Kuna mtafutao na kuna wana Bwana anawatafuta. Na alishawapata, yuko ndani yao.
Amen.
Yu hai ndani yangu. Yu hai ndani yako. Elewa.
Amen.
Kwa hata miaka 7 ikimalizika itakuwa katikati tena ya katikati ya miaka 7 ya mkataba wa Israeli na wa Palestina. Pale Waisraeli ndio wanaambiwa sasa, ukiwa mlimani usiondoke, ukiwa juu ya paa usiondoke. Hivi naangalia tu hapa.
Amen.
Watapata udhia hawajawahi kupata. Hii dunia itakuwa chungu kwao, hawajawahi kupata uchungu. Maana walimkataa. Ndipo atakuja kuokoa taifa lake, maana yeye ndiye mtawala wa Israeli.
Amen.
Sisi wa mataifa tulimpokea kwa sababu walimkataa, na walimkataa, walipomkataa wote waliompokea na kuamini jina lake walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Amen.
Wewe ni mtoto wa Mungu, haijalishi unavyofanana sasa hivi, haijalishi julikani itakavyokuwa, lakini wewe ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Unatakiwa uamini hivi kama ulivyoamini jina lake na ukampokea. Bwana alijitokeza akamwambia mimi ni Yesu, niamini hivi, uliamini. Wewe sio Tomaso Bwana. Wewe ni mwana wa Mungu. Amini wewe ni mtoto wa Mungu. Kwanza una DNA ya Mungu, una ashaka kurumazi. Unazoa. Unazoa katika.
Damu yako zoa Mungu, okay? Nimeongea Kiyunani. Mna Mungu kwenye damu yako. Wakikata damu hii wanaona Mungu. Ndio maana Yesu akasema, ili iwe rahisi kuleni mwili wangu na damu yangu. Alafu akarahisisha. Alafu wewe unataka kujifananisha na mtu ana wapi na wapi? Wapi na wapi? Kuna mnyama popo. Popo ni mnyama, ni ndege. Wewe bado unafungwa akili na mawazo ya kushoto na kulia. Na nyewe giza haiwezekani bwana. Na wewe bado unatafuta alama chini huko. Wakati Yesu ndiye alama yako. Microchip hatuwekewi. Si tuingiziwe hapo. Sasa hivi wameleta measles. Measles ni ugonjwa gani Kiswahili? Wameleta kule Amerikani ili Trump tu aruhusu nini chanjo. Na yeye amekomaa chanjo tuzichunguze kwanza. Mwangaji nakwambia niko salama. Unafikiri Zaburi ya Musa ina maana gani? Zaburi 91. Wewe unaletea mchezo. Yesu yuko wapi? Ndani yako. Na wewe uko ndani ya nani? Yesu. Kuna mambo natakiwa yafahamu tu, usikimbilie na mambo ya dunia yasikusonge. Kuna mambo natakiwa amue, uyafahamu, uishi nayo. Kwa hivyo atakuja mfalme wa Israeli, simba wa kabila la Yuda, atashuka, wote watamuona. Ufunuo 6 hapo. Mnanipata vizuri hapo? Kazi kweli kweli. Waliokufa kwenye maji, bahari inasema, toka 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 toka. Watasema miamba walio hai, miamba mimi mwenyewe namuogopa, toka hapa. Kwa atakuja atapiga Gogu, anaitwa Putin. Atapiga China, anaitwa mnyama yule dragon. Sina anaitwa hapo. Maana ataingia kule na majeshi, na Putin atafia Israeli. Maana tunakoelekea hata Putin atafanya kama anakubaliana na Israeli, na wanaweza kumpa eneo pale karibu na bahari. Na raziko hapa. Imeandikwa kwenye Ezekiel 39 bwana. Mbona mjui? Gogu ni Putin, Magog ni Urusi. Naongea na sahihi? Kwa Yesu anakuja kupiga vita vya damu na nini? Pumzi yake tu, macho yake tu, mdomo wake, kila kitu ni silaha. Na sisi tunakuja wapambe. Kuna biharusi na wapambe wa bwana harusi. Biharusi ni Israeli, wapambe bwana harusi ni sisi ambao ni sisi hatuowi, hatuolewi, sisi ni wafalme. Hiyo hawataki tena. Hamjasoma wakiwa na bwana harusi hawataki kufunga na nikula tu. Mnazidiwa na wale kivipi? Alafu nyinyi mna kitabu. Alafu mna Roho Mtakatifu. Nani amewaroga? Mmekuwa Galatia? Sema sijarogwa. Kuna mtu amenielewa? Umeanza kuchangamka. Unakosaje majibu? Ukielewa mambo kama haya, moyo wako utakuta kutafuta vitu vya unajua iko salama. Salama moyoni. Sema salama moyoni.
Bwana ametamalaki.
Inawaingia. Sasa atakapokuja hivyo ni silaha. Atakuwa na fimbo pia ya chuma ya utawala, sio ya dhahabu, ya chuma. Atatawala kama dikteta. Wakati tumeondoka sasa unyakutu, watu, kanisa limenyakuliwa. Mnasikia vile hapo? Wanaobaki, mpinga Kristo atataka kuweka namba 66. Watakuwa na tawala kwa ubabe, kama vile walikuwa wanataka wakati wa corona, wanafungia watu kwa ubabe. Wanakuambia bila kufunga mdomo na cheti cha corona huwezi kusafiri. Ubabe. Ni jeshi litakuwa linatembea nyumba kwa nyumba, na alama kununua, hakuna kuuza, hakuna kusafiri, na njaa ipo. Na sasa hivi wanaibia na mvua katika anga. Mnanipata vizuri hapo? Kila aina ya vita itasikika wakati huo, na vita kweli kweli itatokea ya dunia tatu. Wa kuituliza ni Yesu peke yake. Sisi wapambe tutakuja, tukija kwanza, akifika angani ameshaanza kutandika kila kitu. Sisi sasa tunajua twende. Nisikilize vizuri. Ataingia kwenye ile jengo ambalo Israeli wanaandaa kulijenga kwa sababu ya amani ambayo ipo, ambayo Donald Trump anatumika kuileta. Wangapi wananisikia vizuri hapo? Jengo lile Solomon alijenga. Sasa lile kisha jengo, Mpinga Kristo atatoa kiti moto. Sema kiti moto. Mnafahamu mbuzi ka? Sawa? Kama unatoka Uganda unajua jina lake unaweza kukato. Mbuzi kato. Sawa? Kiti moto tolewa kama kafara. Waisraeli wanasema nini hiki? Huyu sio Yeshua Masia. Saa zile watageukwa. Maana tawala Israeli ndiye anayetawala dunia. Saudi Arabia inasema yeye tulikuwa tumekaa kimya, sisi wana wa Ishmaeli. Hii ni ya kwetu. Kila taifa litageuka, Israeli itakuwa peke yake. Hapo ndipo Bwana atatokezea na sisi. Atanyamazisha mataifa, atayatwanga, kisha maliza. Atamwambia yeye, shukeni na nyinyi. Kwanza kisha piga kawaua, anaita ndege wa angani wa kila namna, njoeni kwenye starehe ambayo nimewawekea mimi Bwana. Kuleni nyama za majemedari na maaskari na mafarasi na kila namna. Hivi unanisikia hapo? Watakuja na farasi wakiingia Yerusalemu. Nataka tuelewe hivi vitu. Kusoma Biblia vizuri. Kwa hivyo ataita, atalika wanyama kila namna waje kwenye sherehe. Sasa wewe mpaka Bwana analika malaika nini ndege waje kwenye sherehe ya mizoga ya watu, wasafishe nchi. Fisi watakuwa wengi. Wakishamaliza kila kitu, ndio sasa tunashuka na yeye anatawala akiwa Yerusalemu. Alafu sisi tunaanza uinjilisti tena, huku tukitawala kwa chuma. Yaani tutakwambia okoke, muamini yule jamaa ndio sisi ni wafalme na yeye ni mfalme wa kwa wale nyoronyoro yote najiita marais wafalme nini, yote chini yetu. Sinaeleka hapo? Tunapokula tunavyoishi ni juu ya mfalme wa wafalme. Ni kama Elia. Elia kikiwa kitokee hivi, akiongea na wewe dakika chache ameshapotea. Kaulize Filipo alipoenda Samaria, alipotoka Samaria yuko jangwani, amemaliza kumbatiza yule Mwethiopia, amepotea. Hiyo ndio roho ya Elia. Hauhitaji kwenda airport, si ndege. Unaenda unakuta mtu anacheki, nasafiri kwenda sema, unaenda tutakutana. Umeshaenda kushuhudia huko habari za Yesu. Umemaliza, umeenda sehemu nyingine. Hakuna wa kutuua. Na saa hizo sisi tuna miili ambayo imebadilishwa tangu zamani ya kuishi milele na milele. Lakini watu wanatamani kufa, hawafi. Baada ya vita ile Yesu atakapopiga, hakuna uruhusi kufa. Ndugu, hauruhusi kufanyaje? Ila manyanyaso ya sisi, maana mlituchezea manyanyaso ya sisi, tukavyonyanyasa watu kwa mkono wa chuma wa mfalme wetu akitawala Israeli. Haijawahi kuonekana, haijawahi kuonekana tangu dunia iumbwe. Haijawahi kuonekana. Tutatawala milenia. Milenia maana yake mwaka 1000. Ni kutwanga tu. Kama una pepete hiyo ni pepeta, utaijua ipo duniani. Dini zote zilizomkataa tu. Yaani kila mtu atafufuliwa, awe ni Muhammad, awe ni nani, kila mtu atafufuliwa, tutatawala. Ulikataa Yesu kwa nini? Wewe kutumikisha. Sisi ni mabwana, ndio maana anaitwa Bwana wa ma. Kuna watu ni wa sha, hujasafisha chocho kwa nini? Da! Hakuna cha huruma tunahurumia. Sasa hivi ndio unatembea mpolo unasema nimeokoka. Haipo hiyo. Tutakapokuwa na Yesu sasa damu na nyama. Hatufi.
Amen.
Alafu elewi hicho. Bwana Yesu nakushukuru kwa kufungua haya watu waelewe. Na sifa zote. Ele, wokovu sio wa kuchezea sasa hivi. Kuna binti mmoja akaimba, ng'ang'ania ng'ang'ania Yesu. Ng'ang'ania Yesu. Paulo anasema, ndugu yangu Paulo mtume anasema kwa vyovyote vile lazima nipate kiama. Yaani hakuna si inanipa faida, hiyo ni mavi. Mimi nataka kumpata Yesu, nalenga kiama, kufufuka mimi. Wewe unawasikia hata kwenye mazishi yao na uongo, tumuombee marehemu aende salama, na unampa Mungu agizo, mweke mahali pema, na hajaenda hata huko. We, maanake wanajua kuna sehemu, hata wao wanakiri kuna sehemu pema, ila kuingia sasa, njia ni Yesu peke yake.
Amen.
Yesu ndiye uzima na ndiyo njia ya yapo na ndiye kweli.
Sio kwamba na ukweli, yeye ndiye kweli. Saa zote unaponena kweli, unaongea ukweli, unaongea Yesu. Hakuna chembechembe za uongo ndani na hakuna kivuli cha giza ndani yake. Kivuli tu cha giza, achana na giza, kivuli tu. Na wewe ni nuru. Afadhali wewe unajitambua na huyo anayemtazama kwenye TV. Yesu oye! Oye. Unakuwa hauko tayari kwa ajili ya unyakuo? Bado unachezea dhambi? Bado unachezea dhambi? Achana na watu wanaochezea dhambi. Majibu utayaona.
Amen.
Mwezi huu wa tatu, upende usipende, hii account lazima iwe na hela.
Amen.
Upende usipende, hicho kiwanja lazima ukinunue. Majibu lazima uwe nayo. Nimekusikia. Asante. Mwili huu nisikilize. Tayari.
Amen.
Baada ya mwaka 1000 akisha maliza, unajua anachokifanya? Unajua tunachokifanya? Tuko na yeye. Akikunja hii itaamrishwa tu, itajikunja kama karatasi. Na kila kitu kilicho ndani yake. Unajivunia ghorofa, kila kitu choko choko. Alafu dunia inaiona hii mpaka chini huko kwenye misingi yake yote itaondolewa. Kila kitu, sayari zote, nyota zote, jua zote. Hamjasoma hakutakuweko jua wala mwezi. Yeye ndiye mwanga. Unasikia watu wanasema ngoja tuende Mars, si wapi. Vyote vitakunjwa kama karatasi, vitatupwa kwenye moto wa jehanamu. Sasa wakati imefanywa hivyo na jehanamu imeonekana, maana ipo chini ya ardhi. Ndio maana hata volcano nini inatokea chini. Kama ulisoma hata ka geography kidogo kuhusu miamba au mawe, utaelewa kuna kitu kinaitwa crust, na baada ya crust chini kule kuna moto, lava. Hata jiografia yake nakwambia jehanamu iko chini ya ardhi. Ukimaliza ardhi, nchi kama nchi, ukimaliza ni jehanamu. Amen watu hapa.
Amen.
Na kuna saa inatema cheche kwenye milima kuonyesha niko hapa, niko sinaeleka mna. Sasa jichezee kwamba ule sio moto, ingia uone. Wanadamu bado wana mioyo migumu tu. Ndio maana Warumi 1 inaelezea, siwezi kuionea haya Injili, maana ni nguvu ya Mungu. Kahubiri Injili kwa kila kiumbe, maana ni nguvu ya Mungu. Unazungumza kuhusu nguvu ya Mungu, nataka kuwa nayo. Ni Injili, usionee haya. Hubirie kila jirani yako, hata kama umetukana jana. Wewe si mtu wa matusi, amekutukana, nenda kumhubirie Injili. Injili ni nguvu ya Mungu, itamuokoa. Itakuokoa na uzao wako.
Amen.
Na amepata hicho. Sasa kisha kunjwa hivi. Anga, ndio maana nimesema anga, mbingu hizo, sayari zote ambazo watu wengine wanasema watapewa sayari kutawala, zitakunjwa zote na takataka zote kwenye moto. Alafu mbingu mpya mtaiona. Tutakuwa wapi? Ndani yake. Ndio utajua Yesu ni Yesu. Wote tulio kwake tutakuwa ndani na yeye ndani yetu. Hiyo mnanielewa hapo? A dimension. Alafu mbingu mpya taishusha. Maana vyote viko tayari ameshaviumba. Alafu tashusha nchi mpya sasa. Ina simba, ina nyoka, ina kila kitu, ina matunda yale unayopenda hujawahi kula hata. Hii aigo. Kuna msosi hujawahi kula, kila kitu kita. Na wewe upo Bwana. Na ile jumba lako. Usafiri ni wewe, ukitaka kwenda unachukua. Hakuna cha gari cha ni chukuu. Sema chukuu. Yaani ukitaka kwenda sehemu na hivi, yule nilimshuhudiaga New York yuko wapi? Atakuwa huko New York. Usifikiri atakuja Tanzania. New York huko huko. Nataka kumuona yeye mwanangu yule. Chukuu. Lazima awe na jumba la wewe kufikia.
Amen.
Ngoja niwape mfano. Paulo ndugu yangu mtume amekamatwa na serikali ya Roma. Akaamua kukodi nyumba ya mfalme. Akanaishi kwenye nyumba yake, analipia hela. Watu wanakuja kumuona, wanaondoka, ana minyororo lakini yuko kwenye nyumba yake. Naongea na watu hapa.
Amen.
Usifikiri alikuwa kwenye gereza chini sehemu fulani, alikuwa kwenye, choma Biblia yako vizuri. Umeipata kitu ninachokisema kweli? Hujakipata. Kama ndugu yangu Paulo mtume alikuwa kwenye nyumba yake kwa mfalme, na wewe unapoenda kutembelea mtu yeyote uliyemshuhudia, kuna nyumba, sio chumba, una nyumba yako unapomtembelea. Amba nani?
Amen.
Hamjasikia ule wimbo?
Ni ule ule, eh? Si mnajua huu wimbo, eh? Hatubanani, kila mtu katika safu. Unakuwa na nyumba yako kule Ikulu, ana ikulu yake, na wewe ukifika una ikulu yako. Si mnanielewa kweli? Mtaelewa wakati huo ukifika, utaelewa. Kwa ngoja nimwage kila kitu sasa hivi. Mpazuri. Jua halitakuwepo, unasema joto joto joto. Yesu ndio mwanga na wewe ni mwanga. Amjasoma wewe ni nuru. Ninyi ni kama mji uliowekwa juu ya nini? Ya vilima. Utakuwa unang'aa kama nyota. Wakawa ni wengi. Piga, peleka shimoni, funga minyororo, wako kule wakanyang'anywa kila kitu na Yesu kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Sasa nini kinachotokea? Ukisoma katika Isaya 5 pia utaona kwa nini klabu ni nyingi sasa hivi, lakini wale wanaenda kwenye klabu wana njaa na shauku ya neno la Kristo Yesu. Isaya 5 ukisoma pale utaona ninachokwambia. Mstari ule wa 11 utaona ole wao wa mkao asubuhi na mapema wapate kufuata kileo. Unaona kileo kipo katika kila klabu na kila sehemu, kuna madanguro, kuna baa, kuna kila kitu cha kileo. Sema kileo. Sikiliza inavyoendelea. Ole wao, ole wao wakishinda sana hata usiku, wakishinda sana hata nini? Usiku wa manane, mpaka mvinyo umewaka kama moto ndani yao. Na kinubi, umesikia ile kinubi ilikuwa ndani ya shetani? Naongea sahihi? Umesikia ile kinubi ilikuwa ndani ya shetani? Na zeze na nini? Kinubi na zeze na matari na filimbi na mvinyo, zote ziko katika karamu zao, lakini hawaiangalii kazi ya Bwana wala kuyafikiri matendo ya mikono yake. Ikafika mpaka kizazi fulani ikasema watu wanaokesha wanatupigia kelele, hawataki yaliyo ya Yesu, lakini kuna club zinapiga kelele, lakini kuna mtu anapiga kelele. Sinaangalia hapa, watu wanakunywa pombe, usherati, uzinzi wa kila namna, uwaji na kila namna na wizi unaendelea. Na watu gani? Watu wakuu, watu wenye pesa. Vibaka hawezi kusogelea pale wa mtaani. Sina ngapi sahihi? Pesa unazoziacha tu hata kwenye hizo maklabu, mtu mmoja ni zaidi ya milioni siku moja tu. Laki zinamtoka tu kama 1,000. Lakini kazi ya Mungu hawezi kuangalia. Kanisani anatoa change mpaka anabaki na zingine nyingi anarudi nazo nyumbani. Anamdhihaki Mungu alimpa pumzi. Nataka mziangalie katika nyakati hizi za mwisho za mwisho kama haya yapo. Alafu hawa watu ndani yao wana kiu ya neno la Mungu, alafu umekaa kanisani ukiomba, Bwana leta mavuno, huna adabu, ni mshenzi tupo. Mavuno hajawahi mavuno hajawahi hata kujileta ghalani. Watu wanayafuata mavuno shambani. Yesu akamwambia nendeni shambani, mavuno yameshakuwa tayari. Leo tuna watu kizazi cha kishenzi wanasema wameokoka. Hawawezi kushuhudia mtu yeyote kusema matendo yao wenyewe wanayashuhudia kwamba hawako tayari kuwa na Yesu Kristo. Lakini sio hivyo wewe ulivyo. Nenda ukashuhudie watu Yesu Kristo. Naongea na mtu hapa. Lakini hawaangalii kazi ya Bwana wala kuyafikiri matendo ya mikono yake. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana. Anaanza kusema watu wake wamechukuliwa mateka. Watu wake. Mungu anaanza kusema kwa njia hiyo ya zeze na nini, watu wake wamechukuliwa mateka. Umechukuliwaje? Mungu anaanza mapepo ili aingie mtu, kuna dimension. Nyimbo za Lucifer kama ukiweza kuzisikiliza zitaleta aina ya mapepo ndani yako, uasi ndani yako. Sinaangalia tu hapa. Leo kuna nyimbo za kipepo zinaimbwa madhabahuni. Sio nyimbo za imani, Zinatokana na Yesu Kristo, ni nyimbo za pepo. Na utaanza kuangalia hata wale wanaosema wanaimba wanataka walipwe na nyimbo zao zile, unaweza ukashangaa zinaimbwa mpaka kwenye baa. Nikamwambia ukisikia wimbo wowote unaimba kwenye baa, anasema ni wimbo wa Injili, ujue ni wa kuzimu. Wa Mungu ukiimbwa kwenye baa, kila mtu anaokoka na watarudia, kwa sababu wateja watapungua. Hii inasababisha wateja wa kuzimu washangilie, sio kitu cha kimbingu. Sasa watu wake wametekwa. Wanatekwaje? Unaanza kusikiliza nyimbo za duniani, wanaimba wao wamejitolea kwa shetani, wana mifuvu fuvu kabisa, wanavaa kama chini, wanakuonyesha wao ni wa kuzimu. Na wengine wanaimba nyimbo za kwamba mimi naenda jehanamu ya moto, mimi ni wa shetani. Wengine wanaonyesha zile pembe za mbuzi kwamba wao ni wa Lucifer. Mtu anavua nguo yake kabisa na itupa. Unajua huyu ameshauza nafsi yake kwa vyovyote vile, ameshakuwa shetani. Sina maana. Anaimba, wanawake wanavua na nguo zao, wanaume wenyewe pia wanabaki uchi, amevua tu nguo, watu wanapagawa. Anashusha hii ya suruali, anabaki na boxer inanuka, watu wanapagawa, amechora mwili wote. Sina maneno sahihi. Na wewe unataka kuimba nyimbo kama hizo, usikilize nyimbo kama hizo, maana yake unafungulia malango dimension ya mapepo ambayo itasababisha uasi neno la Kristo bila wewe kujua. Utasoma hiyo Biblia, namna ulikuwa unaomba itashuka, na namna ulikuwa unatendea Mungu itakwisha, kiu inakwisha. Kwa anasema watu wangu wametekwa. Wanatekwa wanaposikiliza kile kitu. Ni sauti. Hakuna sauti sikuwa na maana. Kila nyuma ya sauti kuna roho. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Naongea na watu hapa.
Amen.
Mnanielewa kweli? Mwe kugundua watu ambao wanaimba nyimbo za Injili wakienda hata kwenye mashindano haya ya kidunia, tuseme BSS, si ndio? Watalazimishwa waimbe nyimbo za dunia kwa sababu wanataka wakeuzwe wawe wa kishetani. Waache zile za Yesu kama vile zina boo, lakini ni nyimbo ambazo wanaimba kwa sababu unataka mwimbaji, si ndio? Kwa anaweka Yesu pembeni. Maana ukiweka Yesu pembeni ana mingia shetani. Na nyinyi mnasema mmeokoka, mnataka kusikiliza Bongo Flava, mnataka kusikiliza nyimbo za dunia. Nini kinachotokea? Unafungulia malango ya kishetani, ya kipepo. Ndipo mapepo sasa yanaingia ndani ya watu bila kujua. Kwa wanatekwa katika mambo mengi, katika uchumi, katika ndoa. Niwaambie, nyimbo zao zipo katika sehemu moja tu, zimegawanyika sehemu mbili kawa tatu. Ni sehemu ya uchi, ngono. Utasikia sasa wanaimba mapenzi. Sina tu hapa. Mnanipata vizuri hapa? Wanaimba ni ngono, ni kwa ajili ya kuhamasisha ngono. Mwingine Tanzania kaimba Nyegezi, si ndio? Alifungiwa, siliendelea. Lakini mwingine anaimba nyimbo za kuhabarisha watu, anafungiwa. Hivi naeleweka na watu hapa? Ukiona mtu anazungukwa na watu wa nyimbo za kiibilisi, ujue ni aina mapepo yanaalikwa kwa ajili, kama uchaguzi unakaribia, ujue ni kwa ajili ya kukamata anga na watu wanatekwa. Ni moja ya ulozi, wanatekwa. Ni moja ya njia watu kwenda jehanamu. Sio neno sahihi. Jalala wanataka wasikilize Celine Dion, nyimbo za ngono ngono zinazohamasisha kufanya tendo la ndoa kitandani. Eti romance, hisia, romance. Mume wangu sio romantic, ajui mapenzi. Ndivyo alivyo leo. Na msaidi. Na hiki ndicho kinachoharibu watu waliokoka. Watu wana kiburi, jeuri, vile vitu vinaenda kusababisha watu wasiingie katika ufalme wa Kristo Yesu. Kwa ukisoma Korintho wa kwanza 6 mstari ule wa 9 na wa 10 inakuonyesha mambo ambayo hayatakiwi yanahamasishwa na wale watu. Kama ni ufiraji ni hizo nyimbo. Ni wanaosikiliza hizo nyimbo ni wafiraji. Mashoga ni hizo nyimbo. Usagaji hizo nyimbo. Kila maadili mabovu ni hizo, lakini watu wanaozipenda ni viongozi wenu. Lakini ndani yao hamjawahubiria habari njema ya Yesu Kristo. Mataifa yanaharibika. Maadili yanamomonyoka. Nyimbo kama hizo, mapenzi. Hiyo naangalia mtu hapa.
Amen.
Naona mtu hapa. Mtu anaimba, ukiangalia redio za Afrika nyingi hazizungumzii mambo ya kuelimisha watu kuhusu kilimo, kuhusu maadili, kuhusu madini yao, kuhusu biashara, kuhusu mambo ya maendeleo.
Utasikia nyimbo za ngono, alafu wanakuja kuwachukulia kwenye kukata kiuno, michezo iwe mpira, michezo inakamatwa. Kwa shetani akajua kule ulimwenguni alishatambulika, akaamua kuja na kanisani. Kwa utacheza michezo ya kishetani na nyimbo za kishetani madhabahuni. Ukiambiwa wimbo wa Yesu utaimba, kwa sababu kila sauti itakapotoka, utakapoongea utaongea mambo ya kidunia. Na aliyetoka juu ni wa juu ya vyote, na aliye wa Mungu husema yaliyo ya Mungu, na aliye wa dunia husema yaliyo dunia. Muulize jirani yako, vipi? Hiyo ni njia ya mkato ya haraka watu wake kutekwa. Kwa ukienda mpaka 20 pale utasikia wanasema hivi sasa hivi umeua bwana. Ukiimba vizuri unasema umefanya ili kuua ionekane kitu cha rahisi. Mwizi huja kuiba, kuchinja na kuua. Kwa neno kuua ionekane ni kitu ambacho ni kizuri. Ukisoma mstari wa 20 Isaya hiyo 5 anasema ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza. That's what is going on. Ah, mshikaji umeua. Eti umefanya vizuri? Vizuri. Umemaliza. Si mnanipata vizuri? Ni lugha za kishetani. Ukisoma Isaya 5 utaelewa kinachoendelea duniani sasa hivi na kinachopeleka watakatifu jehanamu. Mtu anaona sijionyesha ni wa Yesu ili usiku aende club. Wengi wachungaji wengi mkiwafuatilia utakuta ni walevi, na vitu wanavyofanya ni vya ajabu. Si mnanipata vizuri hapo? Ni saa ya kugeuka kumtazama Yesu Kristo mwanzilishi na mtimizaji wa imani yako. Akianzisha anatimiza. Kwa nyakati hizi utaona watu wanapenda vitu na sio Yesu mwenye vitu. Watapenda vya kwao sio vya Yesu. Ni hicho hicho anazungumzia hapa. Utakuta vitu vya kipumbavu sana. Hata kwenye makundi yenu mnasema ya wanawake nini? Mnaita hisa, si ndio? Mtakuta mnaanzisha vitu vya kipumbavu pumbavu tu. Utakuta una adabu na mumeo, una adabu na familia yako. Nawaambia wanaume wanalia. Hela zao wakiwapa za matumizi mnapeleka wapi? Familia muiangalie. Na tukiangalia hata wanalia. Hawaoni faida hivyo vikundi. Na ndoa nyingi zimeharibika. Hii someni hiyo Isaya 5, nenda mkakae. Na Isaya 3. Ningeweza kuambia mengi. Ni uasi, anatenda uasi kwa siri sana. Nikasikia eti mwimbaji mmoja anamuita Diamond eti mchungaji Diamond. Diamond wapi? Mchungaji wa kuzimu. Wa wapi? Mchungaji wa wapi? Si mnanielewa vizuri? How? Kivipi? Kama sio usherati. Inaanzaje? Mbegu ya wana wa Mungu ikajichanganya na mbegu ya wanadamu. Nini kilichotokea? Uasi mtupu duniani. Na hicho Yesu akasemaje? Akaonya nyakati za mwisho anapokuja itakuwa kama nyakati za Nuhu. Kwa ni vizuri ukasoma kitabu cha Enoki ukaelewa nyakati za Nuhu. Maana kitabu cha Mwanzo ni 6 tu, ambacho Mwanzo 6 imetolewa kwenye kitabu cha Nuhu, cha Enoki 6. Sina watu sahihi? Na hasa jamii yetu ya Kitanzania imefichwa katika kusoma. Watu hawapendi kusoma. Hawapendi kusoma. Tanzania ni lango la Mungu katika Afrika. Tanzania kikombolewa kihalisia, Afrika nzima inakombolewa.
Amen.
Tanzania ndio kuna watumishi wenye upako lakini hawainuki kwa sababu ile ubinafsi na kila kitu. Lango lina Wao kwa wao. Lakini sasa imefika majibu ya Yesu Kristo inatokea. Afrika inakuwa huru, nchi hii inakuwa huru. Mabadiliko, mapinduzi yameshaanza. Ongea na Bwana mabwana, mwambie Bwana, epusha watoto wangu, epusha kizazi changu, epusha familia yangu na jehanamu ya moto. Epusha familia yangu na uasi wa namna yoyote wa kishetani. Mwambie. Na baada ya hapo mwambie Baba, nakusihi unisamehe, unirehemu, urehemu familia yangu, urehemu watoto wangu, urehemu taifa langu. Kwa sababu tumesikiliza hizi nyimbo, tumefanya uovu. Ongea, ongea naye, ongea naye. Tumedekeza nyimbo hizi katika maisha yetu, hatukujua tunapotea. Mwambie nisamehe, niondolee kila aina ya uteka. Ni mume wako, ni mke wako, watoto wako, ombea. Ni mtaa wako, ombea. Na Baba, hakuna kuchezea wokovu tena. Ruhusu damu ya Yesu isafishe akili, mawazo, fikra. Maana ngome inajengwa kwa sehemu tatu: fikra, mawazo na elimu isiyokuwa ya Kristo Yesu. Mwambie aisafishe, asafishe kile elimu isiyomtukuza Yesu Kristo ondoke. Atakase fikra zako, mawazo yako. Mwambie safishe uzao wangu, safishe watoto. Wengine watoto wenu hawako na nyie, wanasoma huko. Kuna watu wamewazunguka. Wengine ndugu zenu wametekwa kwa namna hiyo tu. Anaona wewe uliokoka, wokovu ni upumbavu, lakini hajui kuna maisha baada ya haya maisha. Hata mwana mpotevu alipotezwa kwa haya starehe kama hizo. Alipochukua kila kitu akaondoka, akaenda kwenye starehe hizo, alipotea. Biblia inasema alipotea, akaingia kwenye umaskini. Mwambie Bwana, nirejeshe, rejesha watoto wangu, rejesha mume wangu, rejesha mke wangu, rejesha mtaa wangu kwako, rejesha taifa langu kwako, kwa damu yako Yesu Kristo. Ruhusu neema ya wokovu ikatufikie tena. Kichwa chako kikawe ndani yetu. Kizazi changu kisichezee wokovu. Omba rehema, yeye ni Mungu wa rehema. Kari ya masika. Ongea na nafsi yako. Wengine hata nafsi zenu mnaweza kujikuta mko kwenye disco. Mnaota ndoto mko kwenye disco. Mnaota ndoto mnakunywa pombe. Mnaota ndoto mnalaliwa au mnalalia watu. Au kuna watu wanakimbiza. Hivyo hivyo vitu. Au mnacheza muziki ya kimila desturi huko. Kila sauti inatakiwa mtukuze Bwana. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Lakini ni sifa ipi? Lucifer ameacha mifumo yake. Ndio maana Yesu akasema nawapa amri ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu, mifumo ya yule adui, wala hakuna cha kukuangamiza. Shalamaka terebosa. Kuna katuni, movie za katuni za ushoga, usagaji. Kataa, haitakai ionekane kwa watoto wako. Hawatakuwa na ladha ya kuangalia vitu kama hivyo. Ladha ya dhambi kaondoke katika uso wa nchi hii, katika uso wa bara hili. Kanisa likasafishike, likatakasike. Kanisa likawe safi, likawe takatifu, likaenende katika haki. Dhuluma ikaondoke. Kalimashakatarabubushaka likashatarabakontorokai riba kataramondo ribokoseke rima saya lebo sheke riba baba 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 saka terebobosha rima saka tarabababo sheke ribobosaya meka terebosika terebosaya. Lord, we give you praise, we give you glory, we give you the adoration. Tunakutukuza Mungu wetu na Baba yetu. Shalamanderebokokokoseketerebosaya.
Amua kama Yoshua alivyosema, mimi na nyumba yangu tutamwabudu Bwana. Likaseketeribusaya. Watoto wako wasibaki nyuma, mali zako. Musa akamwambia Farao, atakwatwa itabaki, atakwatwa wanyama wetu inaenda kuabudu Mungu wetu. Shatalabasaya anasema hawaangalii kazi ya Bwana wala matendo yake, hawana ushuhuda wa yale Bwana atenda maishani mwao, hawana shukrani kwake. Wako yari sana na tayari kutumikia shetani na vitu vinavyoharibika kuliko kutumikia Mungu aliyewaumba. Kataa hilo katika familia yako, watu lazima waokoke. Katika hilo, katika mtaa wako lazima watu waokoke. Lazima klabu ziwe sehemu za kanisa. Lazima yafungwe klabu, lazima zifungwe ziwe kanisa. Kumbi zote za starehe za kishetani ziwe sehemu za kuabudu Mungu. Tamka sahihi kama mwana simba, kama mwana simba, simba wa kabila la Yuda. Tamka. Karabashekeribo sakarabo saya. Ukumbi ni mkubwa, chukua nafasi yako. Familia yangu lazima iabudu Mungu. Na tangaza, tangaza, tangaza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto. Karamasekeribo saya. Karaboshekeribo kosata. Rima katerebo shekeribo kosaya. Leka paramande rebo koseke ribo kosaya. Karabaderekete rebo kosika tarabasheke. Lima kaseke terebo bosaya. Meka terebo koseke terebo saya. Tangaza katika anga na ardhi na maji. Hakuna jina lingine linalotukuzwa kwa Yesu Kristo. Amesema mwimbieni katika uzuri wa utakatifu wa jina lake. Lazima iwe katika uzuri wa utakatifu wa jina lake. Na kila kitu lazima kitendeke kwa upendo, kwa imani. Lazima liwe na tumaini ndani yake. Laboshetelizo kovere makatalizo maria. Kaparaketelezo kopara baba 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 baba. Shelelelele la kaparade. Katika mtaa wako, ardhi na maji na anga lazima ielewe hilo. Pepo nne, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, lazima itambue kwamba jina la Yesu pekee linalotangazwa. Upepo wa aina yoyote wa kishetani usivume tena. Sauti yoyote isiyotukuza Yesu Kristo isisikike tena. Ivue enzi na mamlaka na ushawishi wake na umaarufu wake na kila uzuri wake, ikaonekane kama mavi tu. Kila mmoja akapata kuona uzuri wa Yesu Kristo. Kuna maisha baada ya maisha haya, na Yesu Kristo ndiye uzima, ndiye njia, ndiye kweli. Kwa ajili ya familia yako na uzao wako usifanye mizaa kama wengine walivyofanya mizaa jangwani wakapotea jangwani. Usiwe kama wanawake wapumbavu na wababa wapumbavu au wanawali watano wapumbavu wale walifanya mizaa na imani yao, wachezea maisha kwa sababu wanakula na kushiba na kuna viela wanavipata. Kiburi na jeuri wanadhihaki wokovu. Kataa yeyote asidhihaki wokovu wako. Lazima uwe lango la wokovu kwa kila mmoja akuonaye, akusikiaye. Lekoparaketeleboboboshaka. Katika ulimwengu wa roho, damu na nyama, weka sheria ya milele. Katika ulimwengu ujao na ulioko, katika mamlaka na utawala, katika giza na nuru, ikajulikane katika uovu na katika wema, ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana, ndiye ametamalaki, ndiye anayetawala na sio vinginevyo. Na hakuna sauti yoyote isipokuwa sauti ya Yesu Kristo. Ndiye inatawala, ndiye inasikika, ndiye inasikika, na ndiyo kila mtu mwenye pumzi anaitii na kuisifu. Shatakacheke ya kamanda Poria. Ewe anga sikia, naye nchi sikia, nawe kaskazini na kusini, mashariki na magharibi sikiliza. Ewe moto na maji sikia, na wewe pepo sikia. La kompare nonoko tali nanoka. Hakuna jina jingine wanadamu wapewa chini ya jua ya kuokolewa nalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Na kwa jina hilo kila goti lazima likunjwe kwa utukufu wa Mungu Baba, na kila kinywa lazima likiri Yesu Kristo ni Bwana. Kaleto paradi leboko taraba leboko shakata rebaka shaka karabo shaka. Ongea na miguu yako, ongea na masikio yako, ongea na macho yako. Haitakupeleka katika uovu wa sauti za kishetani. Karama seketerebosai. Katika starehe za kishetani hautashawishika, hautadanganyika. Kareto poromandi lisikiaka liba sheketerebobosai karabo shekeribosaya. Kwa damu ya Yesu Kristo, shika sura yako. Kama uliwahi kwenda saluni wakakupamba kwa mapambo yasiyokuwa ya Kristo, shika sura yako, useme ewe sura, na kutakasa kwa damu ya Yesu Kristo, ukarudi katika sura ya mng'ao wa nuru ya uso wa Kristo Yesu. Hautakataliwa tena, hautatumika na shetani tena. Hakuna mchawi atakayekutumia kufanya uovu, hakuna mganga ataweza kukamata. Kawe katika moto sasa. Lipapamaradora bakarika tarabobosha yetarabasa. Uzao wako, watoto wako waombee. Hakuna umbali katika roho. Ni mme wako, ni mke wako, muombee. Hakuna umbali katika roho. Familia yako, watu wa nyumbani mwako, jamii na kuzunguka. Maana amani ni kitu cha muhimu sana, na amani ni Yesu Kristo. Mjue sana Mungu upate kuwa na amani, na amani ni wapayo, sio kama ulimwengu toavyo, ndivyo Yesu anavyosema. Ni Yesu peke yake mwenye amani ya kudumu. Katele mumamasaka, uso wako hautatumika tena kwa shetani. Wengine nywele zenu zimekamatwa na watu wa mapepo, watu madanguro, watu wanaojirusha, wameshika nywele zenu kwa kusuka. Maana mnaona hata zile saluni za wapendwa hamwezi kwenda, maana kuna umbea, kuna roho zinazokamata masikio yenu. Ndio maana nikasema ombea masikio yako, ombea macho yako, ombea miguu yako, ombea nywele zako. Unyayo wako huwezi kukamatwa tena, masikio yako hayawezi kukamatwa. Zile pamba unaweza kupewa kutolewa sijui nini. Katino manda leshekere bakasaya. Maana kuna giza na nuru, kuna usiku na mchana. Kama sio nuru ni giza, kama sio mchana ni usiku. Usidanganyike, amua upande wa kuwa. Hata jasho lako liruhusiwi, hata sehemu ya vazi lako liruhusiwi sahihi. Kamande rebosaya nderikosika yekata rebokosheke rebokosaya. Hakuna kuchezewa na mapepo tena, hawapewi hiyo nafasi. Utasikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, maana imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo Yesu. Utasikiliza nyimbo zinazomsifu Yesu katika uzuri wa utakatifu wa jina lake, na kila mwenye pumzi atamsifu Bwana. Utasikia mafundisho na mahubiri yaliyo na upako wa Roho Mtakatifu. Likaparabakatelebasaya. Nafsi yangu jitenge na uovu, mwili wangu jitenge na uovu, akili zangu zitenge na uovu. Kalabo sheke ribasa karamanderebosaya lebokoshatarabasaya. Mwingine akasema naishi karibu na kanisani, ya nini kwenda kanisani wakati nasikia kila kitu? Kuna sababu tunaomba pamoja, kuna sababu tunakutana pamoja, kuna nguvu ya Mungu inakuweko katika kuomba pamoja. Tazama ndugu wakikaa pamoja kwa umoja, inapendeza tena inafurahisha.
Ameamrisha uzima, ameamrisha uzima na baraka za milele. Lebokotaramazai, katika jina la Yesu Kristo. Amrisha matokeo, amrisha matokeo. Ambia kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, lete matokeo mema, matokeo chanya katika maisha yako katika mwezi huu. Amrisha mwezi wa Machi, amrisha mwezi, amrisha siku, amrisha kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, ilete watu wema, ilete majibu ya maisha yako, ilete kile kitu chema, maana ni mwezi wa mema, ni mwezi wa majibu. Amrisha rakaterebokosaya. Upepo kaskazini, na kuamrisha kwa jina la Bwana majeshi Yesu Kristo. Upepo kusini, magharibi na mashariki, kusanyeni yaliyo ya kwangu, yafungulieni, mkapate kuyaleta nilipo kwa jina la Yesu Kristo. Na kila kiovu msikiruhusu kije, kila majibu mabaya msiruhusu yaje kwangu, maana mimi si wa taarifa mbaya, mimi ni wa taarifa njema. Leteni mema ya nchi, nchi nawe leta mema. Rakaparabashaka. Mwezi angaza kwa ajili yangu, nyota na jua na sayari. Kalata parabababosha. Katika mwezi huu madini, sikiliza, leta mema. Wanyama leta mema, wanadamu leta mema, malaika leta mema kwangu. Sanduku la posta langu nalijua, simu yangu naijua, hazina zangu nazijua zinatakiwa kuwa wapi, akaunti yangu naijua, nakoishi napajua, miradi yangu naijua, biashara yangu nazijua, matarajio yangu nayajua. Bwana majeshi, nakushukuru kwa kuamrisha mwezi huu kuwa mwezi wa majibu yangu. Wewe ukinena hakuna awezaye kuzuia. Karebo kota la Masaya. Amrisha kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, yalete mema kwako. Amrisha upepo. Waisraeli walipotaka kula nyama, upepo wa mashariki uliwapelekea kware mpaka kwenye mafiga yao. Kuna upepo Bwana. Sio fimbo ya Musa ilipasua bahari, ni upepo ulikuja. Elia kwenda mbinguni kwa gari la moto, alienda kwa upepo. Amrisha pepo nne, pepo nne za dunia, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Command the wind, the four winds of the earth to bring goodness into your life. Karabusaka. Hata ukisoma Ezekiel 38, Ezekiel 37, utasikia mwana wa wanadamu, tabiria mifupa mikavu hii, na ili iwe na uzima, upepo uliamrishwa kuja. Upepo uliamrishwa kuja ili roho ipate kuingia. Upepo wa wapi uliamrishwa? Wa mashariki. Upepo una faida yake, na kuna pepo ambazo hazitakiwi kabisa zivume katika maisha yako, zifunge nazo katika mwezi huu. Tutajua hayo yote. Yesu alisimama akakemea pepo zikaa kimya. Ndugu yangu Paulo mtume, wakati wanasafiri kuna upepo ulikuja kinyume nao. Amrisha pepo za kaskazini, kusini, mashariki na magharibi zikalete mema na sio mabaya na sio maovu. Hii ni siri niwapaye kama wakili wa siri za Mungu, kama mtumishi wa Kristo Yesu. Bwana amedhamiria kufanikisha kanisa lake. Kumbuka, kutii inahitaji mambo matatu: nidhamu, mtazamo usiogawanyika na juhudi binafsi. Karabushaka. Hata kuomba unatakiwa uweke juhudi zako binafsi. Uzembe umeondoka. Karabushaka. Vivu katika nchi umeondoka. Kila giza imeondoka, nuru inaangaza. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana wa majeshi anayetawala. Amen. Pepo aina yoyote katika ndoa yako, katika familia yako, ya vita, ya umaskini, Ya maradhi, ya magonjwa, ya kutokuelewana, inyamazishe, ielekee kuzimu. Ruhusu pepo wa amani, pepo wa mafanikio unavyotaka wewe sasa. Karabu shererebukusa. Baba, pokea sifa. Baba, pokea utukufu, pokea heshima na shuhuda zote ni zako. Neno ulionipa nimewapa wao, nao wamelipokea. Baba, utukufu wa neno lako ukawe nao, na maarifa ya utukufu wako ukayamimine katika maisha yao nyakati hizi. Asante kwa mwezi huu wa machipo, na kila mmoja anakushangilia na kufurahia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, amen.